Wananchi mbalimbali waliofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani waliofika katika soko kuu la manispaa ya Temeke kujipatia mahitaji ya vyakula vya futari wamesema kwa sasa wanalazimika kula futari na kutumia chakula hicho kwa ajili ya daku, tofauti na ilivyozoeleka kutokana na bidhaa za vyakula wanavyotumia kwa ajili ya futari na daku kupanda ikiwamo mchele. Wakizungumza na EATV, wananchi hao wamesema hatua hiyo imetokana na ongezeko la bei za vyakula vikiwemo futari, jambo ambalo wamesema kimsingi wanashindwa kununua vyakula mara mbili, ambapo mkurugenzi wa itifaki BAKWATA Sheikh Mohamed Nassor kutoka makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA akatoa ufafanuzi kuhusu maana ya futari na daku ambayo baadhi ya Waislamu wameshindwa kuielewa.
Biashara imekuwa ngumu kutokana na mwanzo wa shamba wanapotoka mali mpaka masokoni wanapoingia, bei zinakuwa zipo juu sana kule shamba mpaka huku sokoni zinakuja bei inakuwa juu. Kwa hiyo ina maana hata wale tunaowauzia na wao wanapochukua biashara, wanapoenda kuuza hawapati hela, hawezi kurudi tena huku.
Zamani ilikuwa mtu akija hapo gengeni kwako akichukua hata viazi vya 1000 vya 2000 vinamtosha na familia yake, lakini sasa hivi biashara zimekuwa ngumu kwa sababu mtu akichukua kiazi hata cha shilingi 1000 anajiulizia hii na familia yangu nitaweza kula. Inakuwa haiwezekani. Imefikia hatua sasa hivi tena hata biashara zinakuwa ngumu kwa sababu watu wanashindwa kununua viazi. Inafikia hatua mtu anaona bora tu nifanyeje sasa hivi, nipike chakula cha moja kwa moja nikifuturu na daku iko iko.
Tegemezi kubwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tunategemea tupate futari ili kwa ajili ya kutusaidia katika baada ya mfungo tu, baada ya kufunga tufuturu. Lakini hali imekuwa sio hivyo makao hii hali imetuia ngumu sana, vibaya sana tena. Kwa kweli tuko kwenye hali ngumu sana kifutari safari hii.
Neno daku sio neno daku limebuniwa kwenye maneno ya Watanzania. Daku ni tafsiri ya neno lililokuja ndani ya sheria vile vile. Kalisemea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tasaharu, kuleni daku, fa inna fi sahuri baraka, katika kula kile chakula cha daku kina baraka. Kwa hiyo daku, tafsiri ya Watanzania na Waislamu wanadhania ubwabwa, wanadhania ugali mkubwa, wanadhania vitu vizito vizito, hata kiafya. Maana yake ni kwamba unatakiwa ule katika kipindi hiki cha iftar chakula ambacho ukila jioni au hiyo usiku utakapokuwa unakula daku, unakula maji ukinywa ni daku, tende ukinywa ni daku, maziwa ukinywa ni daku. Mahama utakavyokuwa umejiandaa, lakini kiafya zaidi sio kupambana na mlo mzito.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa Tegeta Machinjioni wanakabiliwa na changamoto kubwa ya miundombinu ya barabara pale wanapohitaji kuelekea eneo la Salasala, sababu kubwa ikiwa ni ukosefu wa kivuko cha daraja kutokana na wao kupita mtoni, sehemu ambayo ni hatari kupita haswa nyakati za mvua. Akizungumza na Kurasa, mjumbe wa shina namba 14 wa Tegeta Machinjioni, Bi Tabia Ali Kitumbo, amesema kuwa mtu mmoja alishapoteza maisha kwenye eneo hilo baada ya kusombwa na maji na kuomba wawekewe daraja.
Wananchi wanapata shida, wenye bodaboda kama mnavyowaona, kipindi cha mvua wananchi wanashindwa kuvuka, wanafunzi saa inginewe wanashindwa kwenda shule, watu tofauti wengine waliwahi kufa kwa ajili ya kuvuka. Tushawahi kutoa taarifa kwa mbunge na diwani aliwahi kuja, tukampa taarifa, akasema tutashughulikia.
Hii njia ina changamoto. Miongoni mwa changamoto, kwa mfano mvua zikinyesha, kuna huu mto unajaa maji. Kwa hiyo ukijaa maji unakuta usafirishaji unakuwa ni mgumu.
Kama lingetengenezwa daraja ingependeza sana. Kwa sababu kipindi cha mvua huwa tunashindwa kuvuka, watoto hawaendi shule kwa sababu ya maji yanakuwa mengi sana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa wa Jitegemee imeanza kuimarisha kikosi chake cha polisi jamii kwa kuwapatia sare maalum zitakazotambulisha kwa wananchi, ikiwa ni katika jitihada za mtaa huo wa kupambana na uhalifu. Akikabidhi sare hizo kwa polisi jamii 12 waliofanya kazi ya ulinzi ndani ya mtaa huo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Jitegemee Yusufu Abdallah amesema awali walikuwa wakikumbana na changamoto za kutotambulika kwenye jamii, hivyo kupitia sare hizo wananchi wataweza kuwatambua. Naye kamanda wa polisi jamii mtaa wa Jitegemee amesema wananchi wategemee kukomeshwa kwa matukio ya uhalifu ndani ya mtaa huo, kwani wamewezeshwa vifaa vya kusaidia kupambana na wahalifu, huku baadhi ya wananchi wa mtaa wa Jitegemee wakieleza kuimarika kwa masuala ya ulinzi na usalama na kuwataka walinzi shirikishi wasibweteke.
Tunamshukuru Mungu, hali ya ulinzi na usalama kwenye mtaa wetu wa Jitegemee ni mzuri. Ni mzuri kwa maana tuna ulinzi shirikishi ambao Kiukweli uko pamoja na jamii mzima ya mtaa wetu wa Jitegemee, wanafanya vizuri.
Ilikuwa watu wanakaba, watu wananyang'anya, watu wanakimbizana, hata watu wale wanaotoka asubuhi kwa ajili ya biashara walikuwa wanashindwa kutoka. Lakini sasa hivi watu wanatoka wanaamka saa 11 wanaondoka kufanya shughuli zao, wale hata wafanya biashara ndogo ndogo, wale wafanya biashara kubwa, wale wanaenda kuchukua nyama, wanaenda kufanya nini, wanarudi salama, hakuna unyang'anyi.
Umuhimu mkubwa niliouona kupitia kwenye ofisi yangu ya mtaa wa Jitegemee kuwaandalia sare vijana kwa sababu ya kazi wanaoifanya ni kubwa na ni ngumu, lakini pia ni moja ya kitu ambacho kinawaonyesha wananchi kwamba hawa ni nani.